Mashabiki wanasema haijawahi kutokea na haitotokea kwamba wametufunga mara mbili, sawa tunakubali, lakini hii haiwezekani ikatokea tena mara tatu sisi tukafungwa na Simba, hasa kwa kikosi hichi cha kina Nzengeli, kikosi hichi cha kina Skudu, kikosi hichi cha kina Zozo na kina Lomalisa na wengine pia.
Wakisema kikosi hiki wanakosea. Kikosi hiki si tumewafunga Tanga. Kikosi hiki cha Yanga ambako kinazuazua sijui kina sijui Nzengeli, kina sijui nani, tumewafunga Tanga. Game imechezwa dakika 90, goli hakuna. Sisi hatujafunga na wao hawajafunga. Wao kila mtu anafunga, mbona siku ile hawajafunga? Kule matuta tumeenda, golikipa namba 3 kacheza matuta, Simba tumekuwa bingwa. Na katika hili hakuna matuta. Tunamaliza 90, tunawanyoosha gongo mbili.
Lakini walisema ile walisema ile Simba walibebwa kutokana na kuna kuna kuna, kuna goli liliingia upande wao, wanasema Simba siku walibebwa.
Na nani sasa kabebwa? Kwenye mpira kuna sheria 17. Sheria 17. Ukiwa kama mpenzi wa mpira utajua sheria 17 kazi yake nini. Huwezi kubishana nao. Kwa hiyo kama wao wanaona sheria 17 hazitumiki, basi yale magoli. Lakini kama kwenye mpira kuna sheria 17, basi zile sio goli. Kwa sababu mwamuzi na ndo mwamuzi aliamua magoli offside. Kwa hiyo kama wewe umetoka nyumbani ushakula ugali wako na kisamvu, unasema lile pale goli, hiyo hiyo akili yako binafsi yako, si hatukukatazi. Lakini katika mpira sheria 17 zipo. Kwenye mpira wa ligi kuu lazima uvae viatu. Usipovaa viatu mechi hakuna. Ukicheza tumbo wazi ina maana mechi hamna. Wewe ukizingatia hivyo vyote utakuwa mtu wa mpira na utajua kwamba zile goli sio goli. Kwa hiyo mwamuzi kasema zile sio goli, kama wao wanasema goli, waache kwa akili yao ilivyokuwa fupi, kwa sababu waliokuwa na akili wawili
Walikuwa na akili wawili.
wawili tu.
Basi usiwataje, tunawajua. Kwa mfano sasa mmekwenda kifua mbele, mmekwenda na matokeo, afu matokeo yakawa tofauti, mmepigwa chuma tatu, mtarudi na sura ya aina gani? Au nyinyi mnakwenda kabisa moja kwa mnajua kabisa kwamba hapa sisi hatuwezi tukarudi na matokeo la draw wala hatuwezi kufungwa, sisi ni kushinda tu. Imetokea sasa mmepigwa chuma tatu hapa
Sisi Simba ni watu wa mpira. Tunaenda kwenye mechi ile tunajiamini, kuanzia benchi letu la ufundi, viongozi na ngome vyuma vilivyochaguliwa juzi, yani kila mtu kaviona.
vilivyochaguliwa na Mo mwenyewe, rais wa heshima.
Kuna vitu vimeingia 21 pale, hivyo vya mipango ya mpira.
Rais kaona nini paka kuchagua kipindi hichi ambacho kina joto la dabi
Kaona anajua, kwa sababu katika wale wote yule mtoto wao rais yule kijana sio ndo ataona kitu gani kinatokea, kwa sababu wale watu waliochaguliwa wote wale watu hatari. Na nimpongeze mwekezaji wetu Mohamed Dewji, kaliona, kaona mbali sana. Hata wale wasije kuwepo tungewafunga Yanga, lakini tuna mipango mingine mbele ya kuheshimisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Ndio maana vyuma vile vimekuja. Sasa testi yake mitambo Jumapili, vile vyuma na ndio vina testi mitambo zidi ya kuchukua pointi kwa Wydad, pointi kwa ASEC Mimosas, pointi kwa wale Galaxy ambao walitutoa kwenye mashindano, na ndio vile vile vyuma na ndo kazi yao.
kabisa?
Ila tumeomba Jumapili wafanye testi kidogo tu, robo tu ya zile testi zao, alafu mtani ataona vile vyuma kwa nini vimerudi katika ngome ya Simba Sports Club.
Nyinyi kama Mpira Pesa tunajua kabisa shughuli yenu, tunaijua hasa kwenye mechi kubwa kama hizi. Mechi kubwa kama ya Jumapili tarehe 5 Novemba, mmejiandaa kwenda kufanya amsha amsha au kidogo mambo yamepungua?
Sisi bwana tunapiga kote. Kwanza kabla ya mechi tunahakikisha timu yetu inashinda la kwanza. Huwezi kwenda uwanjani kuja kupiga hamasa kabla hujajipanga, na tulishajua hii mechi kwa sababu tarehe ilishapangwa muda mrefu. Kwa hiyo tulishaandaa maandalizi ya hii mechi muda mrefu, mambo mengine. Na uwanjani dakika 90 Kigoma cha mpira. Tutapiga kuanzia Tawini Mpira Pesa Magomeni, tutafika uwanja Taifa nje, tutapiga hamasa, tukimaliza tutaingia uwanjani, tutapiga ngoma, na tukimaliza furaha tulioenda nayo ndio tutakarudi nayo Magomeni tena.
Hata matokeo kwa tofauti,
Wana Magomeni wote wa karibu hapa. Mechi ikiisha tu, mechi inaanza 11, saa 2:30, saa 3 wafike hapa, kitapigwa Kigoma mpaka saa 6.
matokeo yakiwa ya aina yeyote ile.
Sisi tunarudi na pointi 3 kutoka Benjamin Mkapa dhidi ya Yanga.
Nukta.
Sisi Simba Sports Club tunarudi na pointi 3 siku ya Jumapili dhidi ya Yanga kanda mbili.
Mwenyekiti amezungumza, mimi ni nani? Mwenyekiti amesema sisi tarehe 5 Novemba tunarudi na pointi 3.
Kamili. Bwana mwenyekiti, inasemekana kuwa nyie mashabiki mkiwa huko majukwani kuna mabalaa huwa yanatokea, yaani usalama unakuwa mdogo. Kwa mfano tumeona juzi hapa mshabiki wa Young Africa alikung'utwa. Sasa hili swala la kukung'utana huwa linatokea. Kwa nini linatokea swala la kukung'utana? Kama wewe mwenyekiti tena mhamasishaji mkuu wa tawi kubwa kama hili la tawi la Mpira Pesa, kitu gani mpaka kinapelekea mtu anapata hasira na kumpiga shabiki mwenzie?
Mimi kwanza nasema hivi, mpira wa Kiafrika nje ya serikali, kwa sababu wanasema serikali haiamini uchawi. Hata kama viongozi hao time tunakuwa nao kwa katika vyungu na wao wenyewe wanapiga mzigo tunakuwa nao kwa sababu hamna mtu atofanya bwana hivyo vitu.
kabisa,
Yaani tuzungumze ukweli. Unajua haina haja ya kuficha afu unaficha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakuona unachokifanya.
Wao mpira mambo hayo wewe funika yapo sana.
Mpira wa Kiafrika, sijui Ulaya kwa sababu sijawahi kufika.
Okay.
Lakini mpira wa Kiafrika mambo ya kishirikina yapo. Hayo yapo na hayo tunaona. Mwisho vilabu hata kwenye timu za taifa kubwa tumeona Ghana, mtoto wa Pele Ayew anaingia uwanjani anafanya nini? Tumeona sehemu kibao kuna watu wanafanya. Sawa. Mimi niseme hivi, ukienda uwanjani, hata mimi Simba nikifika kwenye mechi ya Yanga, watu wanataka matokeo, mara nimebana miguu, mara si nimeinuka, nimechukua kitu si nimepuliza, mara si nimefanya hivi, mi lazima nipigwe.
Sasa si ni mbwembwe tu za kawaida.
Watu hawajapata goli. Brother, unajua hivyo vitu watu kuna wengine wanaongea kwa kuficha. Lakini hii sio siri. Yaani huo ndio ukweli. Nyuma ya magoli kuna watu wanapewa vitu na mababu zao wanakuja kubana bana. Ukipewa kitu na babu yako mwambie babu, kama uwezo wako mkubwa tufanye nyumbani, wataniua. Utapoteza maisha bure. Huu mpira tu una dakika 90. Ukiisha kuna maisha baada ya. Yule jamaa alikuwa kuna kitu anakibana bana kule nyuma ya goli. Na ndio goli tulilopata goli la pili kupitia Fili. Sawa eh? Fili akija kushambulia yule bwana ananyooka na mguu. Fili yake akikosa goli anakaa sawa sawa. Watu tumemwangalia, wamemwangalia timing dakika kama vile 10 hivi. Wewe bwana vipi wewe mbona ueleweki? Hamna bwana. Kocha wa Simba hafai, anatupangia sura za gani zile na nini? Simba akitakuja kushambulia yule bwana anakamua. Unafanyaje? Watu kama hao lazima washughulikiwe. Mimi mjomba nikwambie kitu, sipendi vitendo vinavyotokea. Lakini hata wewe unaofanyiwa jirekebishe basi. Mwambie mganga wako ufanye nyumbani. Ukija kufanya uwanjani atakuua sababu watu wataka pointi. Mwambie mganga wako, bwana mganga nyumbani tuwabane hawa Simba wasipate goli huko nyumbani, tuwabane Yanga wasipate goli nyumbani. Ukipewa kiilizi chako ukaja kufinya finya miguu, watu wakikuona bwana hawatokuacha. Utapoteza familia yako, utawaacha wanateseka, utapoteza ndugu zako wengine, na wewe mwenyewe utakufa kabla hata siku zako hazijafika. Tuache hizi tabia, watu wa mpira wale tunaongopewa na waganga waganga. Yule alikuwa anafinya nyuma, si tusipate goli. Na baada ya yule bwana kutua watu kumwandishia kile kipigo, Moses Phiri kaweka goli la pili la ushindi. Sasa kama mtu anataka sawa, asitake hiyo shauri lake. Lakini kuna watu wanatumwa wanakaa nyuma ya magoli wanabana viilizi. Waache hizi tabia, watakuja kufa. Uwe wa Simba uwe wa Yanga. Kama mganga wako mzuri akaloge huko pembeni kuzuia goli, goli liame. Mashujaa sio wanahamisha goli pa. Umemwona babu anahamisha goli Babu anabaki nyumbani anahamisha goli.
kabisa. Sasa kwa mfano wewe sasa, kwa sababu kuna mechi hizi tia maji tia maji, unaona kabisa tia maji tia maji, babu kakwambia bwana, ikiwa hali hii nenda pale kafanya hivi pale pale uwanjani. Wewe na wewe ni mpenzi lialia kindakindaki wa Simba Sport Club, hiyo hali huwezi kuokoa timu yako kupitia hiyo hali?
Sio mganga huyo. Huyo sio mganga. Mganga kwambia chukua kitu nenda kakae nacho ubane ubane. Huyo mganga huyo anataka kuue. Anakafanya ili wewe upigwe uliwe. Watu kwenye timu zao bwana mjomba. Mimi nikwambia, unajua watu wanaona mpira kama masiara. Kuna watu wanapoteza maisha katika mpira. Kuna watu wanapoteza vitu vingi katika mpira. Kuna mwingine anapata pressure katika mpira. Goli aliingia mtu anakuona wewe unabalabala miguu anakufanyaje? Wewe mwenyewe jifikirie unaopewa ule mzigo. Mimi ukinipa bwana mganga nikazuie kitu nyuma ya goli sikubali. Mimi niwaambie ukweli kabisa. Kama mganga mzuri aloge nyumbani huko, azuie goli nyumbani, ahamishe goli nyumbani. Yule mtu wa Yanga alipewa kitu azuie kwa sababu EF kamfunga Yanga na sisi tusimfunge EF. Watu wamemshtukia. Na baada ya kubanwa yule bwana tu, Phiri kafunga goli.
Kwa mkaona kabisa majibu yake, kumbe huyu bwana kuna kitu alikuwa anakifanya.
Alipewa kiilizi na bado wengine wakae nyuma ya goli. Kitakachotokea tusilaumiane.
Tena mambo hayo kwenye kuelekea kwenye dabi nadhani yatakuwa nje nje.
Haifai, yani kuna vitu vingine usikubali kupewa mzigo. Kwani upewe mzigo? Mwambie mganga aloge nyumbani. Mimi nawaambia, mimi narudia hili neno kwa sababu wewe upewa mzigo, timu wanafly wengi. Hivi fikiria wale Yanga wako wangapi? Mpaka wewe peke yako jifanye wewe na ndio mwamba ukazuie goli. Fikiria wale Simba sisi wangapi tupo? Nijifanye mimi mwamba niende kuzuia goli. Tutapoteza maisha yetu. Tuache hivi vitu. Mganga kama goli ana hela, akamalize zengo huko nyumbani, biashara iishe. Yule ndo alikuwa anazuia goli yetu, na wale waliofanya wamefanya, na wale jamaa wameniambia wamemuomba. Bwana Blaza, si hatukuelewi. Kuna mmoja ametoka hataki. Wamemuomba si chini ya dakika 15 20. Hataki, wamemfanyaje? Wamemtoa, ametaka kupigana. Huwezi kupigana mtu mmoja, kuna watu wengi. Wenyewe wana jambo lao. Mechi sio yako. Kwani mechi ya kwanza Yanga ile? Mechi ya kwanza EF. Bora ndio kwa mtu wa EF. Wewe Yanga unafuata nini? Nenda nyumbani kaangalia mpira wako nyumbani.
Kwa hiyo mwenyekiti, wewe unamaanisha kwamba shiriki ipo na unafanya sana, lakini unafanyia nyumbani.
Uchawi upo. Uchawi katika mpira upo na anayekataa huyo mnafiki. Mimi nikwambia kitu mjomba, sikufichi. Mchawi yupo na anayekataa uchawi huyo mnafiki. Nakwambia mimi. Mchawi katika mpira za Simba na Yanga na timu zingine upo na anayekataa huyo huyo mnafiki.
Anasema uchawi upo na anayekataa uchawi huyo mnafiki. Kwa hiyo tuache hayo maswala kutokana na tuna sacrifice maisha yetu na nyuma tuna familia zetu. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, nilikuwa na ndugu yangu kabisa wa tawi la Mpira Pesa. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment pia channel yetu kubwa kabisa, MTV kubwa kabisa, Mashwishwi, nikiwa na ndugu yangu kabisa nyuma ya kamera anaitwa Chris Pacha. Thank you.